Number 2. Tunaelewana vizuri jamani? Number 2, law of divine location. Law of divine location. Hii nilizungumza kwa sitaizungumza kwa mapana sana. Law of divine location. Mungu akubariki tu kwa sababu uko mahali popote, anakubariki kwa sababu uko mahali alipokuagiza uwepo. Anamwambia Ibrahim, nenda katika nchi nitakayo kuagiza. Sio unafunga tu hapa unasema bana mimi naenda kuishi Malawi, mimi naenda kuishi Zambia. Ah, Mungu amekuagiza ukaishi huko. Nchi manake ni geographical location. Manake kumbe hata kukaa kwenye mitaa utakiwa tu ukae kiholela holela. Kwa sababu kuna mtaa kumbe ukienda unaweza ukakutana na destiny helper wako. Alafu wewe destiny helper wako yupo huku, wewe umeenda zako kaa Gongo la Mboto. Na ulikuwa unatakiwa kukutana naye kwenye kikao cha mtaa. Sasa nenda kwenye nchi nitakayokuagiza. Mafanikio ya kifedha yanatokana na ulipoagizwa na Mungu kuwepo. Kusoma Biblia yako Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa 2 mpaka wa 6, utaona pale Elia anaambiwa nenda kwenye kijito Kerithi. Huko nimemwagiza kunguru afanye nini? Akulishe. Angalia pale neno la Bwana likamjia. Rudi pale mstari wa 2. Neno la Bwana likamjia. Usiende sehemu bila neno la Bwana. Watu ambao wanaenda mahali kwa sababu wanafikiri watafurahiwa kwa Mungu kutowapeleka, huwa wanakataliwa. Neno la Bwana likamjia, nenda kijito Kerithi. Ukisoma mstari wa 8 pale, kijito kikakauka, akamwambia sasa ondoka, nenda Sarepta. Angalia mstari wa 8 tena, neno la Bwana lingine likamjia. Ami tu aseme unajua nimechoka huu mtaa una madimbwi, una nini? Nimechoka huu mkoa bwana, watu wamebanana sana, population kubwa Dar es Salaam, ngoja nende nikalime zangu Tanga. Watu wanafanikiwa kifedha, neno la Bwana limewajia. Kwa hiyo waende tu. Siku moja kwa namsikia Bishop Oyedepo pia nilifika kanisani kwake kama mara 3 hivi. Ni mbali sana kutoka Lagos. Mbali mno. Unatembea kutoka airport mpaka unafika unajiuliza huyu jamaa alifuata nini huko. Lakini anasema alipokuwa anatafuta eneo, amefika sehemu wakamwambia kuna eneo kubwa limepatikana. Alipofika tu kwanza ule umbali akasema hao jamaa wana mizaa sana. Huku porini mimi nitaletaje watu huku? Haiwezekani. Lakini alipokuwa anaomba ili waondoke, Mungu akamwambia this is a place. Hapa ndipo mahali. Kwa nini? Neno la Bwana likamjia. Kwa mafanikio ya kifedha yanabebwa sana na Mungu amekuelekeza ukae wapi kwa wakati gani na kwa namna gani. Siku moja mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda pale kanisani na kuabudu, akasema alikuwa amefundisha divine guidance, uongozi wa kiungu. Akasema usiku amelala, yeye ni daktari, amemaliza udaktari na alikuwa hajapata kazi. Usiku amelala, Mungu akamwambia amka asubuhi, nenda kachukue kazi yako. Wakati ulikuwa inaitwa AR, siku hizi imebadilishwa jina, sio inaitwaje? Yeah. Akamwambia nenda hapo, kuna kazi yako pale. Jamaa akamka zake asubuhi, hakuchukua hata CV. Akaenda ofisini akamwambia namtafuta meneja. We nani? Akasema mimi na appointment naye. Tumwambie nani? Akataja jina lake. Akasema na appointment, akasema mwambie tu atajua. Meneja akamwambia mbona simfahamu? Akasema lakini amesema mnafahamiana. Akaja pale. Vipi unasemaje kijana? Nimekuja kuanza kazi. We nani? Daktari, nimemaliza. Hatujatangaza kazi. Akasema lakini mimi nimekuja tu kuanza kazi. Akaanza kumhoji maswali. Akamwambia njoo kesho uanze kazi. Kafika asubuhi akasaini mkataba, ndivyo alipopata kazi. Divine instruction. Neno la Bwana likamjia. Haufanikiwi tu kwa sababu unafanya kila kitu anachokifanya, unafanikiwa kwa sababu Bwana amekuagiza. Anasema ni nani atakayeweza kufanikiwa ikiwa Bwana hajafanya nini? Hajaagiza. There has to be a command from the Lord. Mungu amekuagiza.